Pekee ambapo unaweza kupata stori zote za michezo ambazo zenye uhakika. Naitwa Mchele the Glitty, nikukaribishe tena na tena. Sasa stori ambayo nakusogezea muda huu ni stori kuhusu wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambapo wakati kikosi chake Didier Gomes da Rosa kikionekana bado hakina muunganiko mzuri, kocha mkuu wa Simba Sport Club Gomes ameamua kurudisha fasta mazoezini nyota wake ili kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Lakini Gomes amelazimika kukirejesha kikosi hicho mazoezini jana jioni baada ya kuwa na mapumziko ya siku mbili tayari kwa kujiandaa na mchezo huo wa hatua ya kwanza utakaochezwa Oktoba 14 mwaka huu nchini Botswana. Yaani inamaanisha wiki moja bado mbele. Lakini taarifa kutoka ndani ya Simba Sport Club zimeliambia Sports Extra kwamba Gomes bado hajaridhishwa na kiwango cha kikosi chake, hivyo amewataka mastaa wote ambao hawajaenda kwenye timu zao za taifa kuwasili mazoezini bila kukosa ili waweze kuwanoa kabla ya kukutana na Wabotswana hao. Kocha amesema kuwa tayari amewafuatilia wapinzani wetu wale wa Botswana na kuona uchezaji wao, hivyo hawezi kutoa siku ya mapumziko zaidi ya mbili kwa wachezaji wake, pamoja na kwamba hawajapata muda mrefu wa kupumzika. Sababu kubwa ni kwamba bado hairidhishwi na muunganiko wa kikosi chake na angependa kutumia muda huu kuweka sawa muunganiko huu, alisema chanzo hicho cha habari kutoka Simba Sport Club. Na tumeona wachezaji ambao hawajaenda katika majukumu ya mechi za kitaifa. Kuna wachezaji kama Beno Kakolanya, kuna Jeremia Kisubi, kuna Ali Salim, kuna Inonga Baka ambaye aliitwa katika timu ama katika timu ya taifa huko Kongo, lakini jana Oktoba 6 alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya huko Botswana. Ingizo hilo jipya licha ya kuitwa kikosi cha timu ya taifa ya Kongo kwa ajili ya maandalizi ya kufuzu kombe la dunia, bado ameamua kubaki Tanzania akiwa kwenye majukumu ya timu yake ya Simba Sport Club. Sababu inatajwa kuwa ni matatizo binafsi na ni jambo ambalo limemfanya nyota huyo ashindwe kujiunga na timu hiyo ya taifa. Lakini kuna Pascal Wawa, kuna Ibrahimu Ajib, kuna Pape Sakho, kuna Sadio Kanouté, kuna Jimson Mwanuke, kuna Yusufu Muhilu, kuna Hassani Dilunga, kuna Bernard Morrison, kuna Chris Mugalu, kuna Abdul Somadi, kuna Gadiel Michael. Lakini wachezaji hao 15 ndio wachezaji ambao wamebaki katika kikosi cha Simba Sport Club, ikiwa wengine 16 wameitwa wote katika vikosi vyao vya mataifa yao. Lakini ikumbuka kwamba wachezaji 16 ni wachezaji muhimu kwa upande wa Simba Sport Club ambao wameitwa katika timu za taifa. Na wachezaji kama Aishi Manula ambaye ni goalkeeper nambari 1 kwa Simba Sport Club ameitwa katika timu yake ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na ni takriban wachezaji 9 ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Taifa Stars, ambao kuna Aishi Manula, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna Kennedy Juma, kuna Jonas Mkude, kuna Mzamiru Yasin, kuna Erasto Nyoni, kuna John Bocco, kuna Kibu Dennis. Hao ni wachezaji 9 wa timu ya Simba Sport Club ambao wameitwa katika majukumu ya mechi za kimataifa. Nikumbuke kwamba Didier Gomes bado anajaribu kuitengeneza timu yake ya Simba Sport Club kwa sababu ameona mwenendo wake sio mzuri sana. Ukiangalia katika mechi 4 ambazo amecheza ameambulia takriban goli moja tu ambalo wamewafunga Dodoma Jiji. Ukianza katika mechi yao ya urafiki dhidi ya TP Mazembe, ilikuwa ni mechi kubwa, ilikuwa ni siku ya Simba Day ambapo walilala kwa goli 1-0, ambao goli pekee lilifungwa mwishoni sana mwa mchezo, na kitu ambacho kitumbua kilitiwa mchanga na TP Mazembe kufungwa katika siku yao ya sherehe ama siku ya Simba Day. Na Simba Sport Club baada ya mchezo huo walikutana na watani wa jadi, ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 9, ilikuwa ni Jumamosi, ambapo Simba pia walilala kwa goli 1-0 mbele ya Young the Africans, goli pekee la Fiston Mayele akipokea pasi safi, pasi mrua kutoka kwa Faridi Musa, na Faridi Musa alipokea pasi ndefu kutoka kwa goalkeeper wa Young Africans Diarra ambaye alipiga mpira mrefu lakini ukamkuta Faridi Musa miguuni na kutoa pande kwa Fiston Mayele ambaye aliwamaliza Simba Sport Club kwa shuti kali ambalo lilimlaza chali Aishi Manula na Yanga Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini mchezo mwingine alicheza na Biashara United ikiwa ni raundi ya kwanza ya msimu wa 2021 2022 ligi kuu Tanzania Bara, ambapo pia alidraw kwa kutokufungana, kutoka sare kutokufungana, yani 0-0. Akaondoka na pointi moja wakigawana na Biashara United. Lakini mechi yake nyingine ambapo alijipatia goli lake, goli pekee la Meddie Kagere MK14 ambaye aliwatungua Dodoma Jiji dakika ya 72 ya mchezo, ambapo aliwapa pointi tatu muhimu Simba Sport Club, ambapo pia ushindi huo uliongeza ama ulirejesha kujiamini kwa wachezaji na ari ya kupambana kwa wachezaji. Lakini huo ndo ulikuwa mchezo wake ambao wa ushindi kati ya michezo minne ambao Simba Sport Club walicheza. Ilikuwa mchezo wake wa ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Dodoma Jiji walipigwa goli 1 nyumbani. Na Simba Sport Club wakawa na goli lao moja kwenye mechi zao nne ambazo walicheza. Lakini pia Simba Sport Club waliondoka na pointi zao 3 na kuwa na pointi zao 4 katika ligi kuu Tanzania Bara. Simba Sport Club kuwa na wachezaji wengi walioitwa timu ya taifa, tafsiri yake ni kwamba wana wachezaji wazuri. Ukiangalia timu ya taifa ya Tanzania wachezaji ni 9 walioitwa, lakini ukiangalia kuna mataifa mengine 6 ambao kuna wachezaji takriban 8 ambao wameitwa, 7 ambao wameitwa. Kuna Malawi ambao kuna Peter Banda na Duncan Nyoni. Umeona ni wachezaji ambao ni ingizo jipya kwa upande wa Simba Sport Club, lakini ni wachezaji wazuri. Ukiona mpaka wanaitwa kwenye timu ya taifa, kwenye majukumu ya taifa, jue ni wachezaji wazuri. Kuna kitu ambacho kimeona kwenye miguu yao na ndio maana wameaminiwa katika timu ya taifa na kwenda kuisaidia kupata matokeo. Lakini kuna Zambia, wanachipolopolo ambao kuna mchezaji mmoja Rally Bwalya ambaye ameitwa katika timu ya taifa ambaye ni maestro tunamfahamu. Rally Bwalya ni mchezaji tegemezi kwa upande wa Simba Sport Club kwa sababu ni mchezaji ambaye anaisaidia Simba Sport Club na anasaidia katika eneo la ushambuliaji. Lakini kuna taifa la Uganda Seclens ambao wamemuita Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ameitwa na timu ya taifa. Tunamfahamu Tadeo Lwanga ni kiungo mkabaji na ukabaji wake na hisi unaofahamu ni ukabaji wa fujo ambao lazima atoke na mpira. Na tunaona katika mechi dhidi ya watani wa jadi Yanga Africans, Tadeo Lwanga alitoka na kadi nyekundu akimchezea madhambi Feitoto mara mbili na kufanya akatoka na kadi nyekundu katika mchezo huo, japokuwa ilikuwa ni dakika za mwishoni sana mwa mchezo, ilikuwa ni dakika ya nyongeza ambayo ilikuwa ni dakika ya 91, ilikuwa muongezo dakika 4. Lakini kuna taifa la Rwanda, Amavubi ambao wamemuita Meddie Kagere MK14. Tunafahamu Meddie Kagere ni mchezaji ambaye akiwa na mpira ama akiwa katikati, akiwa ametazamana na goli, kitu ambacho anawaza yeye ni kuweka mpira kambani. Tumeona dhidi ya Dodoma Jiji ndio mchezaji ambaye amewapa pointi 3 muhimu Simba Sport Club katika ligi kuu Tanzania Bara baada ya mchezo wa kwanza kudraw na Biashara United, wamekuja kupata ushindi mbele ya Dodoma Jiji. Lakini pia Meddie Kagere amekuwa ni mchezaji wa kwanza kwa msimu wa 2021 2022 kwa upande wa Simba Sport Club kutupia goli kwa wachezaji ama kwa washambuliaji wa Simba Sport Club. Lakini kuna taifa la Kenya ambapo wamemuita Joash Onyango ambaye ni mchezaji wa Simba Sport Club pia ambaye ni defender, ni beki ambaye tuliona aliumia katika mchezo dhidi ya Young Africans na alikuwa majeruhi, hatujamuona katika michezo miwili ya ligi kuu Tanzania Bara, lakini bado ameitwa katika timu yake ya taifa. Lakini kuna taifa la Kongo ambao kuna Henock Inonga Baka ambaye ameitwa lakini hajaenda mpaka sasa hivi, yupo Tanzania, ikiwa ni kwamba ana personal issues, yani yeye ana matatizo yake binafsi ambayo yamemfanya asiondoke ama asiende katika kutimiza majukumu ya taifa. Hii ni Public Media, kwa habari zaidi endelea kufuatilia. Mimi naitwa.